Ieleweke ya kwamba Bunge ndiyo chombo kinachohusika katika utaratibu wa kutunga sheria za nchi hii. Ila kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kipengele namba 97(5) sambamba na sheria ya tafsiri ya sheria, The Interpretation of Law Act, bunge hili limepewa mamlaka ya kukasimu mamlaka yake kwa taasisi nyingine za serikali ili kuweza kutunga sheria. Kwa hiyo ni wajibu wa bunge kuhakikisha mamlaka ilizozikasimu kwa idara au taasisi nyingine zinatumia mamlaka hayo kama inavyostahili. Ili kutimiza wajibu huo, ni jukumu la bunge kufuatilia kwa karibu namna taasisi au wizara hivyo zinavyotumia mamlaka hayo. Kwa maana ya kwamba, au kwa maneno mengine ni kwamba bunge haliishii katika kuainisha au kubainisha tu dosari zilizotokezeshea katika kanuni au sheria kwa njia ya kuonyesha, kwa njia ya maazimio, isipokuwa linatakiwa lifuatilie kwa karibu namna maazimio hayo yalivyoenda kutekelezwa na wizara husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati tulijaribu kufanya ufuatiliaji wa karibu sana wa maazimio ya Bunge, na ni ukweli kabisa usiopingika tuliweza kubaini mambo mengi mno. Kuna wizara ambazo zimeweza kukamilisha utaratibu mzima wa kutekeleza maazimio ya Bunge yaliyotolewa. Nisingelipenda nizizungumzie wizara hizo kwa sababu hizo zimetekeleza wajibu na taratibu zilizowekwa na bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna wizara nyingine ambazo zimejaribu kutekeleza maazimio ya bunge kwa kiwango fulani, kwa maana ya kwamba wapo katika michakato, hawajakamilisha utekelezaji wote. Ila cha kusikitisha ni kwamba muda tuliotoa, kwa sababu tuzingatie sheria hizo ziliwasilishwa hapa na maazimio hayo yalitolewa hapa toka bunge, toka mkutano wa tano, mkutano wa sita, manake ni muda mrefu. Kuto kukamilisha kwao kwa utekelezaji wa bunge, kuto kukamilisha kwao kwa utekelezaji wa maazimio ya bunge, manake nini? Sheria zile bado zinaendelea kuwakandamiza wananchi kule chini. Wananchi bado wanaendelea kulalamika. Tunawaomba waweze kukamilisha jitihada zile za ukamilishaji wa maazimio ya bunge. Jambo linalohuzunisha zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kundi la tatu. Kamati ya sheria ndogo katika ufuatiliaji wa maazimio ya bunge ilibaini wazi kwamba zipo wizara ambazo hazijatekeleza hata kwa kiwango chochote maazimio ya bunge hili. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Maswala tumeweza kuyapitisha katika bunge hili, yakajadiliwa katika bunge hili, sote kwa umoja wetu tuliokuwepo hapa tukatoka na azimio moja. Leo hii unaita kamati, leo hii unaita wizara mbele ya kamati kujibu kwa nini wameshindwa kutekeleza azimio hili. Wanakwambia kwamba bunge wakati linaazimia halikuwa sahihi, na usahihi wake badala ya kukaa sisi tuliona upo hivi, kitu ambacho kilitakiwa kifanyike hata kabla ya kuletwa kama azimio, kwa sababu kabla ya kuletwa azimio tunakutana na wizara, tunakutana na serikali kujadiliana, tunakutana nao kubadilishana mawazo, tunaleta hapa kama ni azimio. Inakuwaje yale tunayoyaazimia bunge bado yaendelee kuwa na mjadala kwa wizara za serikali? Hii inasikitisha sana, na inawezekana serikali inafanya hivi kwa kuwa katika kanuni zetu za kudumu za bunge wanajihisi pengine hatuna kipengele cha kuweza kuwaadhibu pindipo kwamba maamuzi au maazimio ya bunge hayakutekelezwa. Inawezekana kanuni zetu ziko wazi, hazisemi kitu gani kitafuata kwa waziri au kwa wizara ambayo haikutekeleza maazimio ya bunge. Labda tuige kwa wenzetu sasa, tubadilike tuweze kuiga kwa wenzetu. Wenzetu wao wana utaratibu kwamba kama maazimio yaliyotolewa na bunge kwa wizara fulani na wizara baada yake haikutekeleza maazimio hayo, basi bajeti yao haiwezi ikajadiliwa mpaka waende wakakamilishe. Labda tuende katika mfumo huo, kwa sababu chombo hiki kieleweke, ni chombo ambacho kina ukubwa wa aina yake, Ni chombo ambacho kina umuhimu wa aina yake na kina hadhi na heshima sawa sawa na mihimili mingine ya dola. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilifurahishwa sana juzi na kauli ya kakangu Mwigulu Nchemba. Kusema kweli alinifurahisha sana aliposema kwamba chombo hiki, akiwa anaashiria bunge, aliposema kwamba chombo hiki kina nafasi kubwa sana, si kazi yake kujadili, hakina jukumu la kujadili matukio tu, lakini kina wajibu wa kuishauri serikali namna gani ya kuweka utaratibu wa kuhakikisha Watanzania kuwa, yani kutokana na umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana nisieleweke nini inamaanisha, lakini kiukweli kabisa duniani kote sababu kubwa ya umasikini inaanza na kuwa na kanuni na sheria mbovu. Yule tunayemuita maskini maana yake ni masikini kwa mujibu wa sheria. Yule tunayemuita tajiri, huyo ni tajiri kwa mujibu wa sheria. Tanzania tumekuwa na maskini wengi kwa sababu tumekuwa na kanuni nyingi na sheria nyingi ambazo zinahubiri zaidi umaskini kuliko utajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutakuwa na utaratibu wa kuendelea kutunga sheria ambazo zaidi zinaenda kuwakandamiza watu wa tabaka la chini, tukitunga sheria za kudili zaidi ya masuala ya mafungu ya mihogo, basi tusitarajie kwamba lengo na dhamira ya serikali ina uwezo wa kufikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwa bunge kazi yake kubwa ni kutunga sheria na kuzipa mamlaka nyingine kukasimu madaraka hayo, tumekasimu madaraka kwa halmashauri zitunge sheria, lakini halmashauri zinatunga sheria kinyume na taratibu, na ieleweke kwa mujibu wa taratibu za kisheria, yoyote anayetoa mamlaka ya kufanyika jambo fulani, basi jambo hilo likifanyika inahesabika sasa limefanywa na aliyetoa mamlaka hayo. Bunge limetoa mamlaka kwa halmashauri kutunga sheria, halmashauri zimetunga kanuni mbovu, maana yake bunge limehusika katika kanuni hizo. Msisitizo wangu kwa upande wa serikali, na shauri tuzidishe umakini kwa taasisi zetu, kwa wizara zetu, wakati ambapo tunaenda kutekeleza maazimio ya bunge, lakini vile tuzidishe umakini wakati ambapo tunakaa na kutengeneza sheria mpya, kwa sababu sheria ndogo hizi, sheria za halmashauri ndizo automatically direct zinaenda kuwagusa maisha ya Watanzania.